Kwa hiyo utaona hadithi ya Ibn Umara na hadithi ya Aisha, ambazo hadithi hizo daraja yake ni hadithi sahihi, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusalli ba'da al-maghribi rak'ataini, alikuwa akisali baada al-maghribi rakaa mbili. Na huku nyuma huku tulisema kwamba Mtume alikuwa akizisali rakaa hizi mbili. Kuna habari iliyokuja kutoka kwa mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema kuwa Mtume alikuwa akiwaswalisha watu magharibi, kisha anakuja nyumbani kwangu anaswali rakaa mbili. Kwa hiyo inaonyesha kuwa rakaa mbili baadia mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiziswali nyumbani kwake. Na kama vile suna ilivyo, suna fadhila kubwa iswaliwe nyumbani. Fadhila kubwa utaipata ukiswalia nyumbani, na fardhi mtu aswalie msikitini. Mwanamume faradhi aswalie msikitini, sunna mwanamume asalie nyumbani. Mwanamke atapata thawabu sana kama ataswalia fardhi, ataswalia nyumbani, atapata thawabu sana. Undhur haditha rakam, angalia hadithi nambari ambayo ni mlango wa pili, ni hadithi ya pili, hadithi ya 1098, au kwa mwango huo basi itakuwa ni hadithi ya pili, au ni hadithi ya tatu ikiwa ni hadithi ya 1115.